Wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi siku ya leo. Kuna vitu vizuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya site tunaongelea kuhusiana na design ya nyumba ya kisasa kabisa. Utaweza kujua namna gani sasa hivi unavyotaka kujenga nyumba, uchague ramani ambayo inakwenda na wakati. Kwenye fahari ya nyumba tunaongelea sofa mpya kabisa, sofa ambayo ina kitambaa chenye muonekano wa ngozi, kitambaa ambacho ni kizuri sana. Ukikidesign kwenye nyumba yako, basi sofa lako litaonekana ya kisasa sana. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza kutembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye mtandao wa X, kwenye mtandao wa Instagram, na pia kipindi hiki kiangalie tena kwenye YouTube ya East Africa TV. Toa maoni yako kwenye akaunti yangu pale ya Instagram, andika basilisa_John. Toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha leo. Karibu sana katika kipindi cha ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site, na leo tupo na Mhandisi Elia. Ni mtaalamu wa masuala ya ujenzi, kwa hiyo atatuambia mambo mazuri sana kuhusiana na ujenzi wa nyumba ya modern contemporary. Ni nyumba ambayo ni ya kisasa, ni nyumba ambayo ni ya ghorofa moja, lakini ghorofa hii master peke yake ndio iko juu. Sasa aliwezaje kudesign nyumba kama hii? Muonekano wake ni mzuri. Naamini utapata dondoo muhimu leo ambazo zitakusaidia na wewe unapotaka kudesign nyumba ya kisasa sasa hivi ufanyeje, uanzie wapi? Mtaalam siku ya leo ni Elia. Na hii nyumba ni kati ya nyumba ambazo nafikiri kwa mwaka huu 2023 itakuwa ni nyumba bora sana kwenye kipindi cha ujenzi. Mtazamaji, hii ni nyumba ya kisasa. Kwanza Elia, tuambie, ili mtu aweze kupata nyumba kama hii, cha kwanza unatakiwa ufanyeje? Unafika site kwanza, unasoma eneo lake ndio una design, unaanzia wapi?
Cha kuzingatia ni kitu kimoja. Lazima ujue magharibi, mashariki, kaskazini, kusini. Na usivyojua hilo, maana yake hautojua either jua linapotoka na jua linapozama. Maana halisi ya jua linapozama na kutoka, ili uweze kuweka design kulingana na jiografia na ile sunrise na sunset, jua kuzama na jua kutoka. Kuna wakati mwingine unaweza kudesign nyumba nzuri sana, ila kibaraza chako kwa sababu umekielekeza kwenye jua, unaweza ukajikuta changamoto ile ya jua inaweza ikakufanya usiwe comfortable na ile nyumba. Ndio unakuta changamoto, watu wengine wanaamua kujenga nyumba nyingine. Tulivyotoka kutaka kudesign hii nyumba, tulizingatia vitu vifuatavyo. Hii ni sehemu kama unavyoona Mbweni, baharini, bahari ipo jirani, manake wind direction lazima tuizingatie. Unaweza ukawa una design nzuri, lakini direction ya upepo inapiga upande wa chooni, haina maana. Lakini ukifanya design ambayo inaendana na mazingira ya upepo, maana yake hata kufungua yale madirisha, kupata ile hewa, la circulation ya hewa inakusaidia katika kupata comfortable house. Hii nyumba kama unavyoiona na kama inavyoonekana ni kwamba ni design ndogo, lakini ina vigezo vyote kulingana na mteja wetu, kwa sababu tumezingatia vitu ambavyo amevisema yeye, kwa sababu anataka vyumba viwili na kimoja master juu. Na kama unavyoona inavyoangaliwa hapo, mtazamaji, utaona kwamba juu kuna sehemu ambayo inaonesha kuna master bedroom, lakini kuna sehemu inaonesha kama kuna kitu ambacho kimeisha katikati. Ile unachokiona katikati pale ni sehemu ambayo inakuwa ni slab, na kuna sehemu ambayo kunakuwa kuna roof.
Mtazamaji, baada ya kupata hayo maelezo kwenye habari ya design, sasa tuje kwenye ujengaji sasa, kwa sababu kuna kudesign alafu kuijenga ikawa changamoto. Naona hapa nyumba haijakamilika, lakini finishing part ishaanza kuonekana. Je, mlikuwa mnajenga mkizingatia kwamba finishing yenu itakuwaje?
Ni kwamba hakikisha either kama yule aliye design anaweza akawa part ya consultants au mtu ambaye anaweza kukushauri. Kama hatakuwa ni timu ya ujenzi, basi awe ni mtu anayekushauri, kwa sababu unaweza ukadesign jengo zuri, anaenda kujenga anaweza asijenge kile ambacho kimedesigniwa. Kwa hiyo tumedesign kile kitu tukazingatia kwanza mwisho, tukajua rangi itakaa wapi, wapi tunaweka decoration gani. Kama unavyoona nyumba inakuwa ina vionjo tofauti tofauti, vile vionjo ndio vinaleta design ya kisasa. Kwa hiyo wakati tuna design tulizingatia hivyo vitu ili tukupata design na muonekano ambao utakuwa unavutia.
Tuambie kwenye upande wa design, hii nyumba ina vitu gani ambavyo ni unique?
Kwenye nyumba nyingine huwezi kuvikuta.
Kwamba wakati ile slab tumeitengeneza, hii sehemu nyingine ambayo sio slab, kuna aina mbili ya design ambayo inakuwa. Wakati mwingine ile sehemu inaweza ikawa ni wazi, ukaja kupaua juu, tunaita high roof. Lakini pia unaweza ukaidesign ikawa ni bati na bado ukaweka ceiling. Still ukipiga skimming vizuri, unaweza ukajikuta mtu akajua hii sehemu yote ni slab. Kwa hiyo hii ndio uniqueness mojawapo ambayo tunaweza tukasema kwamba hicho kitu tumekizingatia. Lakini cha pili, hii nyumba ina ngazi mbili. Ngazi ya kwanza ipo ndani na ngazi nyingine tunakuja kuiweka hapa nje, access ya kwenda kwenye kibaraza cha master bedroom. Hichi kitu kinatengeneza utamu tofauti wa jengo. Unajua ukiwa ngazi ukidesign vizuri inaleta utamu katika jengo. Lakini pia utaangalia kama kamera inavyoonyesha hapo kwamba kuna design fulani ya dirisha ambalo liko kwenye ngazi. Ile design ya dirisha imeleta radha tofauti, imetoka chini mpaka juu. Sasa ile muonekano wake unatengeneza radha ambayo inatengeneza uniqueness ya hili jengo. Na niseme kitu kimoja, hamna mtu anayependa kukopi nyumba ya mwenzake. Kila mtu anapenda kupata radha tofauti ili imletee mvuto. Unavotoka kazini umechoka, unafika nyumbani unasema kweli naenda kupata ile pumziko la nyumbani, unakutana na kitu ambacho kinavutia.
Naona ina structure nyingi za mbele. Hizi zinashikilia jengo au umezidesign kwa kupata urembo?
Okay, wakati una design hizo structure tunazingatia vitu viwili. Tunazingatia cha kwanza ni stability ya jengo ili jengo liwe stable. Lakini cha pili sio kufanya tu stability ila kutengeneza ule muonekano mzuri. Kwa sababu ukiweka tu stability unakuwa hauna maana. Client anataka jengo imara, lakini anaweza sielewe huyo imara umekujaje kujaje, yeye anachokitaka ni kitu kizuri. Kwa hiyo tumezingatia pia ule radha, kutengeneza radha, nakshi, kuweka nguzo zinakuwa zinapishana pishana, kuweka sehemu zingine tatu, zingine hivyo. Kwa ni ile radha ambayo inamfanya yule mtazamaji asiichoke nyumba.
Kuwa na master juu peke yake, hiyo ni design ya kawaida au ni kitu ambacho mmekifikiria? Kwa sababu watu wengi mara nyingi wanafanya chini kuna kuwa na vyumba, chumba kimoja, labda juu ndo kuna kuwa na familia inakaa. Hii ni simple design kiasi kwamba mpaka mteja ameweza kuwaza kuwa na master peke yake.
Kulingana na matakwa yake tumeamua kutengeneza hivi na tumeokoa kiasi fulani cha pesa ili afanye mambo mengine katika kufanya decoration kupata kitu kizuri. Kwa hiyo finally unaweza ukawa na vyumba vingi juu, lakini je, vina privacy? Kama unavyojua mwenye nyumba anahitaji kuwa na comfortability katika nyumba yake. Sasa unaweza ukawa na vyumba vingi juu lakini havina privacy, haina maana. It's better kuweka vyumba vingine chini, kimoja juu, au kutengeneza namna ambayo inaweza master ikawa iko mbali na vyumba vingine. Sasa kuweka master kwa mbali na vyumba vingine, unaweza ukajikuta unatengeneza ile safari ndefu ya kutoka point moja kwenda point nyingine.
Na upande wa madirisha, madirisha hapa ni marefu sana. Hii ni kwa nini?
Kitu ambacho tumezingatia kama nilivyosema kwamba circulation ya upepo, hewa kuingia ya kutosha. Kama mnavyojua na kama inavyojulikana kwamba design za siku hizi za vioo utakuta nusu ni dirisha, nusu ni kioo. Hakuna means ya kutengeneza kwamba chote kitakuwa ni dirisha la kuingiza hewa. Kwa lazima tutengeneze mazingira mazuri ya kupata hewa ya kutosha. Cha pili ni ile muonekano na design nzuri ya kufanya mvuto katika nyumba.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, umemsikia mtaalamu hapo anakuambia kwamba ongeza security, sio kupunguza ukubwa wa dirisha, kwa sababu dirisha lina nafasi yake kwenye kupata hewa, lakini pia na kuongeza uzuri wa nyumba. Kingine kwenye hii nyumba Elia ni varanda zilizopo. Hizi varanda, unajua tumezoea nyumba inapodesainiwa varanda inakuwa mbele, lakini hii varanda imekuwa sehemu ya nyumba. Hem, tuambie hapa imekuwaje hapa?
Yoyote mtaalamu anayekuja site lazima aangalie proportional, uhusiano kati ya kiwanja chenyewe na jengo husika. Sasa uhusiano huo usivyouzingatia vizuri, unaweza ukajikuta unaweka component nyingi ya jengo, unajikuta eneo halitoshi au unalibana eneo. Kumbuka eneo linahitaji nyumba, eneo linahitaji parking, eneo linahitaji sehemu za gazebo, sehemu za kupumzikia, kuna jiko la nje, kuna mambo kadha wa kadha katika ile eneo. Kwa hiyo tunaweka design ambayo haitochukua nafasi ya kutosha. Kwa hiyo ni pati ya jengo, lakini vile vile kwa chini kibaraza. Kwa hiyo tumetumia matumizi mawili kwa moja. Wakati unachagua Mtu wa kukupa design yako, cha kwanza kabisa jihakikishie ubora wake kwa sababu ifuatavyo. Unaweza ukawa na design nzuri, lakini ramani haikizi vigezo vya manispaa husika. Unaweza, tumepata changamoto nyingi za hivyo. Unaletewa ramani ipo nusu haijakamilika. Watu wengi wanaamini ule mwonekano wa nje wanaouona ndio ramani. Ile sio ramani. Zipo component na document kama 9-10 ambazo ukienda manispaa ukiwakabidhi kwenye architectural drawing ndo wanaweza kukupigia muhuri na kukupa kibali cha ujenzi. Kwa hiyo wengi wao wanakimbia gharama ya design, mwisho wa siku wanakuja kurudi wanaingia cost zingine. Kwa hiyo design unaweza kupata nzuri, lakini jihakikishie anayefanya kazi hiyo ni professional. Mimi naitwa Engineer Elia Kishaluli, ni mkurugenzi wa kampuni ya Wajenzi Professional, na sisi tunadili na mambo ya design za majengo, majengo yote ya commercial na majengo yote, design zote, lakini pia tunafanya ujenzi wa kisasa. Tunafanya landscape design na vitu vyote vinavyohusiana na design kama landscape, garden design, vitu vya paving na vitu kadha wa kadha. Kwa uhitaji huo sisi tunapatikana jengo la Sam Nujoma karibu pale na Mlimani City, PSSF Tower, jengo refu, lakini pia kwa namba ya simu ni 0748 109 222, lakini pia tunapatikana kwa Instagram Wajenzi Professional TZ. Karibu sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, huyo ni mtaalamu Elia. Ameweza kukuelezea vizuri kabisa namna gani ambavyo wanafanya kazi nzuri. Jengo hili umeliona ni jengo bora, jengo imara, lakini jengo ambalo lina design nzuri na ya kuvutia sana. Elia, tukushukuru sana na karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Asante sana, karibu sana.
Mtazamaji, utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye Instagram, na kipindi hiki pia unaweza ukakiona kwenye YouTube ya East Africa TV, ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha Ujenzi. Pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha Ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na leo tuna vitu vizuri kuhusiana na sofa za kisasa kabisa. Sasa hivi sokoni kuna sofa mpya ambazo zinakuwa na muonekano wa kitambaa, lakini pia zinakuwa na muonekano wa ngozi. Na unazijuaje? Sasa niko hapa na wataalamu wa sofa ambao kazi yao ni kuzalisha sofa za aina mbalimbali. Watatuambia sofa za namna hii zinakuwa za aina gani, zinaweza kudesainiwa vipi na zikafanya nyumba yako iweze kupendeza. Kwenye urembo wa nyumba, sofa ni kitu muhimu sana, na sofa zinabadilika kila siku. Kwanza sasa hivi sofa mpya ni zipi?
Sofa mpya huwa zipo nyingi sana, ziko aina tofauti tofauti. Kama hii tuliokalia hii hapa kitambaa chake tunaita off leather. Yaani off leather hii iko kwenye ngozi na iko kwenye kitambaa cha kawaida. Kwa hiyo unaweza kusafisha vizuri kabisa, unaweza ukafuta, yaani huwa haionyeshi uchafu na huwa haiabsorb vumbi kuingia ndani. Kwa hiyo ubora wake, quality ni nzuri, huwa haiharibiki. Hii tunaweza kukuzia tukakupa guarantee kabisa hata miaka miwili mitatu bila kurudi kuja kubadilisha kitambaa. Na ubora wake ni wa hali ya juu. Na huwa hizi hata kwenye nyumba zetu zenye joto, watu ambao hatuna AC kama sisi, yani huwa hazisumbui kwa sababu hata kwenye kuegemea ile huwezi kuacha majasho kwenye kitambaa chenyewe. Ina maana hizi huwa unaweza kutumia kwenye joto na kwenye baridi vile vile, ukiachana na leather nyingine za kawaida.
Kitambaa chake hiki kinaruhusu muundo mbalimbali wa sofa.
Yaani hii haikulimit. Yaani sofa yoyote unaotaka, hata kwenye seat ya dining table zile seat zake unaweza ukaweka kwenye sofa aina yoyote, yaani vyovyote vile unavyotaka.
Sasa kwenye upande wa rangi zinakuja katika rangi zipi?
Na huwa mtu unachagua rangi kutokana na decoration ya nyumba yako ilivyokaa. Kama ulivyoona hii hapa ni brown, lakini ina mchanganyiko. Yaani unaweza ukaweka kwenye Yaani kwenye nyumba yoyote ile ikakaa vizuri kabisa bila shida. Kwa hiyo haikulimit. Yaani ukiweka kwenye cream, kwenye nyeusi, kwenye yani vyovyote vile inakaa. Hii haikulimit kwenye nani the way unavyotaka kuweka kwenye nani kwenye nyumba yako, haikulimit kwa chochote.
Na kuachilia mbali sofa hii sasa, kuna sofa ambazo pia zinatengenezwa na vitambaa ambazo sasa hivi zimeingia design mpya.
Vitambaa, unavyozungumzia vitambaa unazungumzia vitambaa vya aina gani? Kwa sababu tunavyo aina tofauti tofauti. Kuna velvet, kuna nguo, kuna PVC ambayo tunaita PVC. Kuna hizi ambazo tunaita off leather hizi ambazo ndio mpya ambazo zimeingia sokoni.
Kwa hiyo kwenye sofa kama hizi sasa, nimeona foronyo zake mmedesign za hichi kitambaa. Kwa nini hamjaweka zile za maua maua au staili yake ndio iko hivi?
Hapana. Yaani sisi tumeweka, unajua kila mtu ana kitu ambacho anakuwa anakihitaji. Kwa mfano kama wewe unaweza ukaja kwetu hapa, kama hujaipenda style tuliyoweka, unaweza ukatuambia labda mimi napenda style fulani, labda mimi napenda maua ya rangi fulani. Unajua sio kila mtu anapenda crazy, eh? Yaani kuna watu ambao wanapenda kitu ambacho kimepoa, kionekani kivile. Yeah, ile wewe ukitaka maua tunakuwekea maua. Ukitaka hivi, yani vyovyote unavyotaka. Sisi tunafanya vitu kutokana na mahitaji ya wateja wetu.
Unaweza ukatumia mito ya aina gani kwenye sofa kama hii hapa?
Uzuri wa hii sofa au kitambaa hiki hakikulimit kwenye mito. Hapa unaweza kuweka mto wa aina yoyote na ukakaa. Kama unavyoona tumeweka mto wa rangi yake peke yake na umekaa umeonekana vizuri. Kama unavyoona tukiweka na huu hapa unakaa unaonekana vizuri. Tukiweka hata pia na huu hapa inakuwa inakaa inaonekana vizuri. Kwa hiyo ni kitambaa ambacho hakikulimit kwenye rangi yoyote unaweza kuweka hapa na ikakaa vizuri. Na ndio sifa kubwa ya hii rangi, ya hii brown.
Hizi strippers ambazo ziko kwenye sofa ni urembo wa aina gani?
Sio kochi zote unaweza kuspace ikaonekana ikapendeza. Wewe unaangalia na design ya kochi. Kama unavyoona kochi ambayo tumeizungumzia hapo awali kwamba tumeweka strippers kwenye beki, kwenye sehemu ya kuegemea na kwenye mikono, na urembo kwa ajili ya zile mbao urembo. Ina maana kochi inaonekana ni ya kisasa zaidi.
Kwenye swala zima la ubora, hivi vitambaa vilivyoko sasa hivi sokoni ni vitambaa ambavyo vinafulika, vinasafishika au ni vitambaa vya aina gani?
Vitambaa tunavyotumia sisi, tunatumia ubora, vile vitambaa vyenye ubora wa hali ya juu ambavyo unaweza kusafisha. Kama tukizungumzia hii off leather, hii unaweza ukafuta na kuna dawa zake za kusafishia. Unaweza kutumia Master Shine, unaweza kutumia hata kitambaa kisafi kwa kuna sabuni fulani hivi wanauza za kwa ajili ya kusafisha makochi. Kitambaa chako safi unafuta kabisa, unaondoa na majasho mavumbi mavumbi fresh kabisa inang'aa. Yeah. Kwa sababu ni kitambaa ambacho hakiruhusu hata nani kuingia ndani, vumbi vumbi zile. Kwa sababu kuna vitambaa vingine ambavyo vinaruhusu, vina absorb vumbi. Kwa hiyo ina maana ile kochi ukiigonga hivi inakuwa ina vitambaa vyetu, hatutumii vitambaa vya design hiyo. Sisi tunatumia vitambaa vyenye ubora wa hali ya juu kabisa.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi kwenye Sofa, kuna mambo mapya kila siku na kila siku mambo yanakuja mapya kuhakikisha kwamba unapotaka kununua sasa hivi furniture, basi unanunua samani ambazo zinakwenda na wakati, na wataalamu wanaendelea kuja na ufumbuzi wa matatizo mbalimbali kama hii sofa ambayo tumeona haishiki vumbi, lakini ni leather pamoja na kitambaa kimechanganyika pamoja. Ni sofa ambayo unaweza kusafisha lakini haileti shida yoyote. Kwa sasa hivi sasa, kuachilia mbali sofa ambayo tumeiona hapa, ni sofa gani zingine ambazo zina trend ambazo watu hawazifahamu mambo mapya?
Kuna sofa ambayo inaitwa swim sofa. Swim sofa ile ni ya cream. Kama watazamaji wetu watataka kuiona ni ya cream. Ziko za aina tofauti tofauti. Tumefunga kama ziko kama seti tatu hapa kwetu. Unaweza kuwa kwenye sebule ya aina yoyote. Yaani iwe sebule yako iwe ni ndogo, iwe ni kubwa, yani unaweza kuweka wewe kwa sababu ina kulimit. Haitaki mtu mwenye sebule ndogo. Na ndio maana hizi ni kubwa. Kwa zile swim sofa zile ni simple, ambao kwa watu ambao labda wana nani simple apartment ndogo ambazo zile ukiweka haziwezi kukujazia sana sebuleni. Ina maana ni simple. Alafu zile zina kwenye kufanya usafi. Sio mpaka usukume sukume masofa. Zile ni ndefu, tumeweka miguu yake ni mirefu. Kwa hiyo ina maana hata kwenye kufanya usafi ile haina haja ya kupush, ya kusukuma, uharibu tiles labda zulia, ile inakuruhusu kabisa kuinama chini kwenye bila kumove sofa. Nyingine kuna kochi ambayo tumedesign, hiyo katalogi yake tumeitoa China. Ni simple na hiyo pia unaweza kuweka kwenye sebule ya aina yoyote. Yaani the way unavyotaka kuiweka hiyo haikulimit. Kwa sababu kuna sofa nyingine kama nilivyowahi kuambia awali, kuna sofa nyingine ambazo ni kubwa ambazo huwezi kuweka kwenye sebule ndogo au kwenye single room, kama wale mabachelor single room wa ukiweka ile inajaza inachukua sana nafasi kubwa. Zile sofa ambazo zimetengenezwa ni simple, hiyo hazichukui nafasi kubwa kwenye sebule au kwenye nyumba. Yeah.
Kuna vitambaa ambavyo ni crazy. Hapa kuna kitambaa ambacho Nyinyi mnasema hichi kitambaa mlivyo design kinaonekana kuwa na mvuto.
Sisi vitambaa vyetu tunavyotumia hapa ni vitambaa ambavyo vina mvuto kwa sababu tunatumia vitambaa vya kisasa na kila siku kunakuwa na latest. Yeah. Kwa hiyo ndio maana unavyoona kwenye kochi zetu hizi ni vitambaa ambavyo ni unique.
Kuna sofa nimeiona pale ya dark blue.
Dark blue, yeah, ndio hiyo tulikuwa tunazungumzia ile swim, ile ndio ile tunazungumzia swim, ile ndio tunaita swim sofa ile.
Hem tuelezee hiyo sofa. Oh.
Yeah, ndio tulikuwa tunazungumzia kama ya tumezungumzia ile ya cream ile. Yeah, ile ni coach ni design moja. Sema tofauti na ile ya cream ni kwamba ile tumetengeneza, tumedesign na kama kipufu fulani hivi cha kufungua, yani kama cha urembo fulani hivi, unaweza kufungua ndani ukaweka vitu kanini, yani kama kipufu cha kukalia, lakini ukikitazama kinafunguka, unaweza kuweka vitu vyako ndani hivyo. Yeah. Ya, hata kwenye kufanya usafi miguu yako tumika ni mirefu, haina haja ya kupush sofa kuharibu tiles au zulia, ile unafanya usafi vyovyote vile bila kupush sofa.
Mtazamaji, tumeweza kuona sofa nzuri hapa kuhusiana na namna gani ambavyo unaweza ukapamba nyumba yako na sofa zinazokwenda na wakati. Labda Shirima tu kwa kumalizia, unaweza ukatuambia mtu anapotaka kwenda kuchagua sofa sasa hivi anatakiwa azingatie vitu gani?
Sisi tunavyotengeneza sofa huwa tunazingatia ubora na viwango vile ambavyo vitamkidhi mteja, ambavyo mteja akitoka kwetu atakuwa balozi kwa watu wengine pia. Kama sisi sofa zetu huwa tunaweka springs, kuna zenye fibers. Sisi tunatumia mbao tunazotumia kutengenezea frame ya sofa ni mbao ngumu. Sio zile mbao ambao leo na kesho, kesho kutwa mtu akikaa inakuwa ina hapana. Yaani sofa zetu ni ubora wa hali ya juu, tunaweka springs, miguu yenyewe ni ubora kabisa, hata ukisqueeze sofa inakuwa haichezi chezi. Vitambaa vyenyewe ni high quality kama tulivyosema awali. Kusafisha unaweza ukasafisha, kuna master shine kwa ajili ya kusafishia kochi. Ya, anaweza kumshauri hivyo mteja.
Haya, mambo mazuri mtazamaji hayo. Na hapa tuko Mbezi Tenki Bovu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo wanatengeneza masofa mengi, na sisi tukafika hapa tukasema tuhakikishe kama kuna kitu kipya basi nimekuletea mezani kwako hicho hapo kuhusiana na sofa mpya kabisa sasa hivi ambayo ni ya ngozi pamoja na kitambaa. Ni sofa ambayo inapendeza sana, ukiweka ndani kwako inaonekana kuendana na wakati. Nikushukuru sana Shirima.
Haya, tutashukuru sana, karibuni pia.
Tunashukuru pia.
Haya.
Unaweza ukatoa maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika kwenye Facebook au kwenye Instagram au kwenye mtandao wa X, kote huko ukatoa maoni yako ukaandika East Africa TV, ukatoa maoni yako pale. Tembelea pia kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na sofa hizi ulizoziona leo. Kama kuna maswali niandikie, na mimi basi nitakujibu vizuri ili uweze kuendelea kujenga nyumba ambayo ni bora sana. Shukuru mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha ujenzi siku ya leo. Nyumba ni nzuri, tumeweza kuenjoy kipindi, tumeona design bora kabisa ya nyumba ambayo ina muonekano wa tofauti kabisa. Kwa mwaka huu umeweza kuona structure ambazo ni nzuri, na kwenye fahari ya nyumba umeweza kuona sofa ambayo ni ya kisasa kabisa, sofa mpya ambazo unaweza ukaweka kwenye nyumba yako na ikaonekana ya kupendeza. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa na vitu vizuri hapa,
Epoxy yoyote unaweza ukaifanya kwa namna yoyote unaotaka kuifanya. Unaweza ukatengeneza 3D, ukatengeneza metallic epoxy, ukatengeneza plain color epoxy kwa rangi yoyote ambayo mteja anahitaji.
na kwenye fahari ya nyumba tutakuwa na vitu vizuri hapa.
Kuleta ule muonekano, haya maji ni ya asili na yani yasionekane ni maji ya ajabu. Tunaweka tiles za blue ili yaonekane maji ya blue. Kwa hiyo ndo purpose almost swimming pool naweza kusema 99% wanatumiaga hizi tiles kwa sababu hiyo.
Niandike maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia unaweza kutembelea kwenye account yangu ukaandika Basilisa_John, ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi.